إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu as-salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa inna ahsana al-hadithi kitabullah, wa khayra al-huda huda nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, ni fursa nyingine adhim na fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sote kwa kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena katika jioni ya leo, tukiwa pahala pakubwa na adhimu kama sehemu hii, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kikao hiki ni au anwani na mada ambayo tutaizungumzia katika kikao hiki bimashiatillah ni kuendeleza mada ambayo jana tulikuwa tumeianza kwa anwani ya al-ghaflatu, kughafilika, na tulikuwa tumepiga hatua katika mada hii, lakini hatukuweza kumaliza yale yote ambayo yalikuwa yanafungamana na maudhui haya. Kwa hivyo leo tunataraji insha Allah taala tutaweza kukamilisha sehemu ya pili, na Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kutimiza malengo haya. Ni vyema kabla ya kuingia katika maudhu na kuendeleza pale tuliposimama, itakuwa ni vizuri kwa haraka haraka kurudia yale ambayo jana tulikuwa tayari tumeyataja kwa faida ya kukumbushana na kadhalika kwa faida ya wale ambao labda jana hawakuwahi kuhudhuria, nao kadhalika waweze kuelewa yale ambayo tulikuwa tunayazungumza, ndipo wawe na sisi katika kurasa moja na waweze kuunganisha maneno ambayo jana tuliyataja na maneno ambayo tutayazungumza leo. Kwa ufupi kabisa, jana tulizungumza maudhui haya kama nilivyotangulia kusoma anwani yake, al-ghafla, kughafilika kwa mwanadamu, na tukaeleza kwanza maana za kilugha zinazofungamana na tamko la ghafla. Kwa haraka zaidi tukasema kwamba ghafla inakuja kwa maana ya kutokumbuka jambo, na hii ni sifa ya mwanadamu ambayo ni sifa ya upungufu, na kwa ajili ya kwamba ni sifa ya upungufu ya mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala akajitakasa na sifa hii ambayo inamsibu kila mwanadamu. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Kadhalika ghafla inakuja kwa maana ya kutojua jambo halafu baadaye ukalijua. Hii ni ghafla kadhalika ambayo pia ni sifa ya mwanadamu ya upungufu, lakini sifa hii si sifa ya kukemea au sifa ya upungufu kwa maana ya kupunguza daraja, bali ni sifa ambayo huenda ikamaanisha ndani yake daraja na madhi na thanaa, kama alivyomwambia Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Maana ya tatu ya ghafla katika Qur'ani ni ghafla ambayo inamfanya mwanadamu asitazame jambo ambalo Huenda likawa ni zuri au ni baya. Mwanadamu kutotia maanani jambo fulani huwa inasemwa katika lugha ya kwamba yeye ameghafilika. Sasa ikiwa lile jambo ambalo mwanadamu huyu hakulitia maanani ni jambo baya, jambo ovu, basi hii ni ghafla nzuri na ni sifa nzuri ya mwanadamu. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wanawake ambao wanaosingiziwa makosa na machafu ya uzinifu, ya kwamba wanawake hawa ni wanawake wema, na wale wanaowasingizia wanawake kama hawa kwa uchafu, wao ndio wanaostahiki kupashwa adhabu. Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati, alghafilati, wanawake ambao ni ghafilati. Ghafilati kwa maana ya kwamba sio wanawake wanaotia maanani, wala haimo kabisa katika akili zao mambo ya uzinifu, hawajui mambo ya machafu. Ghafilat anil haram, ghafilat anil zina wa kullu ma yad'u ilayhi. Wameghafilika wanawake hawa na mambo ya uzinifu na kila jambo ambalo linapelekea katika uzinifu. Lakini likiwa lile jambo ambalo mwanadamu ameghafilika nalo ni jambo la wajib na ni jambo la kheri, sasa hapa hii ghafla inakuwa ni ghafla ya makosa, na ndani yake mwanadamu analaumiwa na inaweza kumweka pahala pa hatari kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo hapa tukafungua mada hii ambayo tulisema ya kwamba tutazama ndani ili tuangalie katika Qur'an na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ghafla ipi ambayo mwanadamu akiwa nayo analaumiwa na anakuwa ni mkosi au anakuwa ni asi au anakuwa ni mwenye kukhalifu amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ili tuelewe masala haya, tukapitia katika nukta ya kuzungumzia al-asbab al-muaddiyati au al-asbabu al-muaddiyatu ila al-ghafla, sababu zinazopelekea mwanadamu kughafilika na yale yanayopaswa, yale yaliyo ya wajibu. Ma hiya al-asbab? Sababu ya kwanza ni aljahlu billahi subhanahu wa ta'ala wa tauhidi, ni jahli ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, na kutambua kadhalika tauhidi ya Allah subhanahu jalla jalaluhu bi annahu huwa alwahidu almustahiqu lilibadati la sharika lah. Tukasoma aya. Sababu ya pili ya ghafla ni allahu wallaibu inda samai adhikri, ni kucheza na kufanya mambo ya upuzi na ujinga wakati Muislamu au mwanadamu amesikia dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaelezea nukta hii na kadhalika, tukatoa dalili na hoja katika Qur'an ya sababu hii. Sababu ya tatu ni suhbatu alghafilin, ittiba'u alghafilin, ta'atu alghafilin, kuwatii na kuwasikiliza na kuwafuata wale walioghafilika. Ukimfuata aliyeghafilika na wewe hujaghafilika, bila shaka na wewe kadhalika utakuwa ni miongoni mwa walioghafilika, kwa ushahidi wa aya za Qur'an. Tukasoma aya katika Suratul Kahf aya nambari 28, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Sababu ya nne inayopelekea katika ghafla ni al-i'radu an tadabburi ayati Allahi tabaraka wa taala, ni mwanadamu kutozingatia zile dalili na hoja za Allah subhanahu wa ta'ala anazozileta katika ulimwengu huu ili amuoneshe mwanadamu kwamba yeye ndiye Mola wa haki. Allah azza wa jalla ana dalili nyingi sana, dhahiratan wa batina, dalili ambazo ni za wazi na dalili ambazo hatuzioni. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Yote haya ni mambo anayefanya Allah jalla jalalu ili aoneshe utukufu wake na kwamba yeye ndiye anayefaa, anayestahiki kuabudiwa. Tukasoma aya ya Qur'ani katika surati Yunus aya nambari 92, Anaposema ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala, falyawma nunajjika bibadanik, anaambiwa Firaun aliyedai siku moja kwamba yeye ndiye Mungu anayefaa kuabudiwa, gharka kampata, akafa maji, mauti aliyaona kwa macho. Yeye aliyedai kwamba ni Mungu aliona mauti kwa macho yake yeye mwenyewe, ayana almaut, shahada almaut bi ummi aini. Wakati mauti amemjia, ndipo hapo amesema sasa nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nimemwamini yule aliyeaminiwa na Musa na watu wake. Allah azza wa jalla akarudisha hii imani yake, akamwambia alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, sasa ndio unaamini, wakati nyuma ulikuwa ni mfisadi mkubwa sana, ulikuwa ni miongoni mwa wafisadi wakubwa sana. Kwa hivyo Allah azza wa jalla sasa anamwambia Firaun, falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Watu wengi sana wanaghafilika na aya kama hizi za Allah subhanahu wa ta'ala, na dalili kama hizi na miujiza ya Allah azza wa jalla mikubwa ambayo anaifanya, aliyoipitisha kwa mitume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume waliopita kabla, na hata zile dalili ambazo tunaziona kila leo katika ulimwengu huu. Sisi wenyewe wanadamu ni miongoni mwa dalili za utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi wenyewe wanadamu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Sababu nyingine min asbab al-ghafla ni ar-ridha bil hayati dunya walitminanu biha, ni mwanadamu kuridhia maisha ya dunia na kutulia kabisa katika maisha ya kidunia, akasahau akhira. Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na sababu hii akatuambia, wa'da Allahi la yukhlifu Allahu wa'da walakinna akthara an-nasi la ya'lamun ya'lamuna dhahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Suratul Rum aya 6 mpaka 7. Sababu nyingine kadhalik ambayo tumeizungumzia na ndiyo sababu ya mwisho tuliosimamia hapo ni madha, tulisimama wapi? Nani alikuwa hapo jana? Inasemaje sababu? Kufufuliwa. Nisyanu aljaza. Ahsante. Nisyanu aljaza wal hisab ni mwanadamu kusahau jaza na malipo yaum alqiyama. Hii kadhalika ni sababu kubwa inayopelekea mwanadamu kuingia katika ghafla. Tukasoma aya katika surati Qaf 19 mpaka 22, wanufikha fi suri dhalika yawmul wa'id wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha laqad kunta fi ghaflatin min hadha laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak fabasaruka alyawma hadid. Hapa ndipo tulipokomea katika darsa ya jana. Leo bimashiati llahi ta'ala tutakamilisha hizi asbab zilizobakia, ndio tuendelee mbele na mazungumzo yaliyosalia. Sababu nyingine miongoni mwa sababu zinazopelekea katika ghafla ni tarku faraidhi alibada watahawuni biha, ni pale Muislamu anapoacha faradhi za ibada au amezichukulia faradhi za ibada kwa usahali. Ibada zinagawanyika aina mbili. Kuna ibada za fardhi ambazo ni lazima Muislamu azitekeleze, na kuna ibada za nawafili ambazo ni sunna, mwanadamu akipenda yeye mwenyewe kwa khiari anazifanya na anapata ajiri na thawabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunazungumzia hizi za faradhi. Ibada ya faradhi Muislamu lau ataichukulia kwa usahali au hatoitekeleza kabisa, ni sababu kubwa sana inayompelekea mwanadamu kuingia katika ghafla. Kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abdullah ibn Amr wa Abu Hurairah radhiyallahu anhuma Annahuma sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yaqul wa huwa ala al-minbar. Hawa masahaba wawili watukufu, Abdullah ibn Amr ibn al-As na Abu Huraira radhiyallahu anhu, wawili hawa wamemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema maneno haya akiwa juu ya mimbar ya Ijumaa, anatoa khutba ya Jumaa. Hadithi kaipokea Imam Muslim katika Sahih. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'at au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilin. La yantahiyanna aqwamun, watu Waislamu wanaume wanaostahiki kuswali swala ya Ijumaa, ambayo swala ya Ijumaa kwao ni wajibu, wakome na kupuuza na kuacha swala za Ijumaa, wakome na hilo. La sivyo, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Allah subhanahu wa ta'ala la sivyo atapiga mihuri ya upotofu katika mioyo yao. Thumma, natija ya kufanya hivyo itakuwa la yakununna min alghafilin, watakuwa ni miongoni mwa walioghafilika. Kwa hivyo kuacha faradhi ya ibada, ibada iliyo ya fardhi, Mtume alayhi salatu wasalam ameishiria katika hadithi hii swala ya Ijumaa, swala ya salatul Jumaa hii tuliyoiswali leo. Muislamu akaona kwamba swala hii ni kama ni jambo la kawaida. Wakati mwingine anaweza kuiruhusu biashara yake ikaendelea, akiwa anaendelea kuhesabu mali inayoingia na kutoka, akasema nikikosa Ijumaa kuna badala yake swala ya dhuhuri. Kufanya hivyo ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kupiga muhuri katika moyo. Na maana ya muhuri kupigwa katika moyo, maana yake ni kwamba ule moyo utakuwa hauoni tena haki. Ule moyo utakuwa unaelekea katika upotofu, umeelekea katika dhalal, wal iyadhu billah. Natija, thumma la yakununna min alghafilin, halafu watu hao watakuwa ni miongoni mwa walioghafilika. Hivyo hivyo kuacha swala za jamaa msikitini, hivyo hivyo kuacha ibada ambazo zote ambazo ni faradhi, zote ambazo ni wajib, Muislamu akazitupilia mbali akaghafilika nazo, au akaziona kwamba ni mambo ya kawaida, anaweza akafanya wakati wowote anaotaka, anaweza kuswali wakati ambao anauchagua yeye mwenyewe, au akapeleka mbele swala hii akarudisha nyuma swala ile. Kama vile baadhi ya Waislamu ambao wanaswali swala tano zote katika muda mmoja baada ya salatu wakati wa Isha. Anaswali asubuhi, anaswali dhuhuri, anaswali maghribi, anaswali isha, zote jamu kati ya wakati wa isha. Ulikuwa wapi shekhi? Ana sababu. Alikuwa katika lahu wa laib. Na haya ni mambo mazito, mambo magumu ambayo yanamtia Muislamu katika hatari kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya mwisho kulingana na mafundisho ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inapelekea Muislamu kuingia katika ghafla ni ta'tilu wasaili at-ta'allum. Ta'tilu wasaili at-ta'allum ni kuachia vifaa vya kusoma, kutofanyia kazi vifaa vya elimu ambavyo vinamwezesha Muislamu kujua haki ni ipi. Sisi wanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba alituumba na wasailu at-taallum. Kwa lugha ya kigeni ya Kiingereza wanasema faculties of knowledge. Hivi ni vifaa vya elimu vimetajwa katika aya nyingi za Qur'ani. Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Hivi ni vifaa vya elimu. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi faj'alnahu madha samian basira. Vifaa vya elimu katuumbia navyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati tumeumbwa akatuumbia na hivi vifaa. Malengo ya vifaa hivi ni malengo makubwa mno, ili mwanadamu atumie vifaa hivi ajifundishe, ajue haki iko wapi. Ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ataipata vipi? Akakupa macho, akakupa akili, akakupa fahamu, akakupa moyo, akakupa masikilizi, masikio ya kusikilia na ya kufuata, na akakupa yote ambayo yatakuwezesha kujua haki ni ipi na batili ni ipi, sawa iko wapi na kosa liko wapi. Sasa hutokea katika maisha haya ya ulimwengu baadhi ya wanadamu ambao hivi vifaa vya taalumi yuattilunaha, wanavisimamisha, vinakuwa havifanyi kazi. Vipo lakini kama ambaye havipo. Vipo kabisa, lakini vipo kama viungo, havipo kama wasail litaallum. Ukimwangalia masikio anayo, anasikia, lakini hakuna kitu kinapenya katika masikio yale. Akili anayo, lakini haifanyi kazi ya kupambanua aina alhaq wa aina albatil. Macho anayo ya kuona, dalili ndio hii, lakini macho yale yanakuwa kama ambaye hayaoni, haifanyi kazi. Sasa anayechagua vifaa hivi visimame visifanye kazi ni mwanadamu mwenyewe, sio Allah subhanahu. Allah amekuumbia navyo, alikuumba akakupa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Aliwatoeni katika uzao wa mama yenu mkiwa hamna kitu mnajua, lakini aliwapeni hivi vifaa, aliwapeni macho, aliwapeni masikio, aliwapeni moyo na kifua na akili ya kuweza kuelewa na kutambua haki ni ipi. Lakini mwanadamu bado anachagua kufanya vifaa hivi viwe vimesimama. Yeye ndiye anavisimamisha, vinakuwa havifanyi kazi, vipo tu. Sasa hali ikiwa ndiyo hiyo, hii ni sababu kubwa sana inayopelekea mwanadamu kuingia katika ghafla. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul A'raf aya 179, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika madha humul ghafilun. Allah subhanahu atuambia katika aya hii nzito, walaqad dhara'na li jahannama, hakika tumekwisha kuiumbia moto wa jahannama, kathiran min aljinni wal insi, wanadamu na majini wengi sana watakwenda kuingia motoni, wengi watakwenda kutiwa katika moto wa jahannam. Lahum qulubun, hao watakaokwenda kutiwa motoni miongoni mwa majini na wanadamu, wana vifua, wana mioyo, hiyo ni akili na moyo na kifua, lakini la yafqahuna biha, Moyo ambao haukuweza moyo ule kuwa ni sababu ya kusoma na kujua na kupata fahamu. Hawakuweza kufahamu lolote kwa ule moyo na akili waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akili ipo, si ndio? Pale baadhi ya watu wanasafiri, wanafunga safari, wanakwenda katika paka miji fulani iliyo mbali kabisa kwenda kutafuta matibabu. Kuna magonjwa mengine ambayo hata mwanadamu mwingine labda aamini kwamba unaweza kutibika hapa nchini, ngoja nifunge safari. Anafunga safari, anaelekea huko anakokwenda, anaamini kwamba kule kuna wajuzi, watu walio na fahamu nzuri kubwa zaidi juu ya maradhi fulani na magonjwa fulani, wao ndio wanaweza kuyatibu. Wafahamu iko kubwa sana. Lakini yule ambaye uliyemwendea akutibu na yale maradhi, kabla hajafika kwako alipita mbele ya sanamu au alikuwa mbele ya ng'ombe akimwabudu, na akitoka hapo anarudi kwa ng'ombe au sanamu ndovu, anamwangukia na mwabudu. Akija kwako anakupa tiba ya hali ya juu kabisa, ni profesa katika tiba fulani, ni scientist katika maradhi fulani, ni mtaalam mkubwa mno katika maradhi fulani. Hii akili aliyokuwa nayo huyu hivi hakuweza kutambua kwamba hili ni sanamu, vipi naliabudu? Naam, hakuweza kutambua. Hiyo akili aliyonayo ni ile akili ambayo imetajwa katika Sura Rum aya 6-7, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya, bas peke yake, wa hum anil akhirati hum ghafilun. Hakuna elimu ya akhira, hakuna elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha qalbun, hadha fuadun mu'attal, huu ni moyo ambao umesitishwa, haufanyi kazi. Hata kama wewe unaona kwamba ni moyo, ni akili kubwa mno, naam, ni akili kubwa mno, lakini katika kipimo cha mwanadamu, sio kipimo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huyu hana akili, huyu hajakuwa na akili, ingawa wewe unamwona ni mtaalamu mkubwa sana, amekufanyia upasuaji mkubwa mno, upasuaji wa masaa kadhaa, 11, 12, amekupasua, akafanya mambo yake mle ndani, akatoa hii, akaweka hii, akaweka, toa hii, akatoka pale ukamsifu kabisa, huyu jamaa bwana, acha bwana. Ni kipimo cha mwanadamu. Katika kipimo cha Allah subhanahu wa ta'ala, hadha rajulun la aqla lahu, fuaduhu wa qalbuhu mu'attal, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hayaoni, wa lahum adhanun, na wana masikio, la yasma'una biha, ambayo hawawezi kusikia kwa masikio hayo, haki yoyote haiwezi kupita. Sasa watu sampuli hii Allah subhanahu jalla jalalu atuambia ulaika kal an'am, hawa ni kama wanyama. Hawa wanyama tunaowafuga wanaitwa an'am, mbuzi, ng'ombe, kondoo, ndio kama hawa. Kwa hivyo katika kipimo cha Allah subhanahu, hawa na kondoo hawana tofauti na mbuzi, akili zao na macho yao na masikizi yao, liannaha mu'attala, sababu vifaa hivyo yule mnyama kondoo, mbuzi, ng'ombe anavyo kadhalika. Macho mwanadamu anayo na ng'ombe anayo, masikio mwanadamu anayo na mbuzi anayo na ngamia anayo na ng'ombe kadhalika, na kadhalika moyo. Sasa ma huwa alfarq baina hadha wa hadha? Tofauti iko wapi baina ya hawa na hawa? Tofauti iko katika ta'til na katika i'mal. Mwanadamu akifanyia kazi wasailu taallum, idha a'malaha, akifanyia kazi ametoka katika duara la kuwa miongoni mwa an'am, akiwa amesita katika vifaa hivi kwamba vifanyi kazi, anarudi na yeye anakuwa ni mfano wa an'am.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza aya hii kwa kutuambia bal hum adallu, bali hawa wamepotea zaidi. Hawa wamepotea zaidi. Kwa nini? Kwa sababu vile vifaa vya wasailu taallumi kwa mwanadamu ameumbiwa kwa malengo maalum, malengo mahsus. Vile vilivyomo kwa mnyama havikuumbiwa malengo maalum. Macho ya ng'ombe na masikio yake yameumbiwa kwa malengo ambayo ni ya kinyama peke yake. Yale macho ni ya kutafuta riziki yake, manyasi yako wapi, chakula kiko wapi, maji yako wapi, na njia ya kwenda kwenye banda lake la kulala na kurudi peke yake. Macho ya mwanadamu hayakuumbiwa malengo hayo peke yake, yameumbiwa malengo makubwa mno, malengo ya kutazama ayat, ya kutazama adilla, ya kutazama hoja na burhan na sultan, ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala man hu, na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuijua dini ya Uislamu. Ndio maana Allah azza wa jalla anatuambia bal hum adall, bali hao wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, hao ndio watu walioingia katika ghafla, hao ndio walioghafilika. Ikhwani fil Islam, tumemaliza hii jaula ya kujua sababu zinazomtia mwanadamu katika ghafla. Sasa kuna haja na kuna umuhimu kadhalika ya kufahamu ma hiya awaqibu alghafla. Tutaje tu hata kama ni kwa ufupi baadhi ya awaqib, yale mambo ambayo yanakuwa ni natija mbaya ya hatari ya mwanadamu kuingia katika ghafla. Anatarajiwa mwanadamu kupambana na matokeo gani? Qur'an imekwisha kutubainishia mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia ndani ya Qur'an ya kwamba wale walioghafilika wanakutana na matokeo aina mbili. Matokeo ya kwanza ni matokeo yatakayoyapata hapa duniani, na matokeo ya pili watayapata yaum alqiyama, siku watakapokwenda kusimama kuhesabiwa mbele ya Mola wao Rabbul Alamin. Moja katika awaqibi za al-ghafla hapa duniani ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu anayechagua kughafilika, maana kughafilika ni kwamba mwanadamu amechagua yeye mwenyewe kufanya hivyo. Allah azza wa jalla tayari kashamuonesha yale yote ambayo yanamwezesha kutoka katika ghafla, lakini mwanadamu anachagua kubaki. Sasa huyo ndiye ambaye Allah azza wa jalla kule katika sura An-Nisa akatuambia nuwallihi ma tawalla, tunampeleka, tunamlekeza kule alikoelekea yeye mwenyewe. Sasa natija ya kwanza, matokeo ya kwanza ya ghafla duniani ni matokeo makubwa mazito sana, mwanadamu hawezi kutambua. Ni matokeo ambayo hasara yake huwezi ukaiona waziwazi, lakini ni hasara kubwa, hasara iliyofanana na hii aya ambayo nimeisoma, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Matokeo ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadamu aliyechagua kughafilika, Allah azza wa jalla anamfanya mwanadamu huyu hawezi kuona wala kufaidika na haki ya aina yote, hawezi, kwa sababu yeye mwenyewe kashachagua hivyo. Kwa hivyo naye Allah subhanahu wa ta'ala humlekeza huko huko, hawezi kufaidika na aya, dalili au hoja ya Allah subhanahu wa ta'ala ya aina yote. Tusikizeni aya hii kwa makini. Dalili ya maneno haya, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul A'raf aya 146, sa'asrifu an ayati, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Matokeo ya kuwa na katika ghafla duniani, Ni kwa Allah azza wa jalla anafanya hii kazi ya asarfu an ayatihi, saasrifu an ayati. Kwa hao wanadamu aina hii hawatoweza kupata neema ya kutambua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soma Qur'ani yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna kitu atafaidika nacho. Soma sura zote maliza, hakuna kitu ambacho kitaingia, kwa sababu huyu Allah azza wa jalla kashampendua, kashamlekeza upande mwingine wa pili, na aya zimeelekea huku na uongofu umeelekea huku, yeye Allah kashampendua, anaelekea upande mwingine. Surifa an ayati llahi azza wa jalla. Wallahi ya ikhwan, hadhihi uqubatun adhima, hii ni ukuba kubwa sana. Ndio pale aliposema Allah azza wa jalla, tunarudi tena kusoma aya, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Kwa hivyo natija, matokeo ya kwanza kwa yule aliyeghafilika ni asarfu an ayati llahi tabaraka wa taala. Natija ya pili duniani ni kuangamizwa. Allah azza wa jalla akipitisha katika hukumu yake na amri yake ya kwamba wale walioghafilika awapatilize na adhabu, hakuna anayeweza kuzuia adhabu hii au anayeweza kuihepa au kujaribu kuiepuka adhabu ile kwa namna yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala, watu wa Firaun walipotumilizwa kwao Nabii Musa alayhi salam pamoja na nduguye Harun alayhima assalam, wamekuja kufanya kazi kubwa ya Allah azza wa jalla, wakawalingania watu wengi, lakini jamaa wamekita pale pale katika upotofu. Watu wa Firauni, yeye pamoja na jeshi lake na watu wake waliomfuata Nabii Musa alayhi salam ni wale watu wa wana wa Israeli waliokuwa madhaifu, wale waliokuwa wanadhalilishwa na Firauni, wale wachache ndio waliomwamini Musa alayhi salam, wakaamini kwamba huyu ndiye atakayetuokoa na kututoa katika maovu ya Firauni. Wale waliobaki katika upotofu, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza kwa sababu walikuwa katika ghafla. Anasema al-Haqq tabaraka wa ta'ala katika surat al-A'raf aya 136, fantaqamna minhum. Allah azza wa jalla pale pale aliwapatiliza hawa wote ambao walikuwa katika ghafla, aliwapatiliza. Faaghraqnahum fil yammi, tukawazamisha wote katika maji, kwa sababu walikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa katika ghafla. Matokeo ya ghafla yaum alqiyama fil akhirah, matokeo ya kwanza Allah azza wa jalla amebainisha katika Qur'an ni majuto. Mwanadamu anayesalia katika ghafla, ambaye amechagua kubaki katika ghafla, huyo ni mwenye kujuta yaum alqiyama. Allah subhanahu wa ta'ala amelibainisha hili katika Qur'ani tukufu katika suratu Maryam aya nambari 39, anasema tabaraka wa ta'ala, wa andhirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghafla. Na waonye, wape onyo kali ya Muhammad ya Rasulullah, yawmal hasra, ile siku ya majuto, watu watakwenda kujuta yawmal qiyama. Wa hum fi ghafla, hawa jamaa wakiwa bado katika ghafla, siku ya kiyama watakuja kujuta kwa sababu ya kubaki katika hii ghafla walioko ndani yake. Na maneno haya kadhalika Alhaqu tabaraka wa taala kwa maana hii pia ameitaja katika surati Al-Anbiya aya nambari 97. Kadhalika amebainisha ya kwamba wale walio katika ghafla watakuwa ni wenye kujuta zaidi na zaidi yaum al-qiyama, kwa sababu ya kubaki na kuchagua kuwa katika mughafala wa kujua yale yaliyo ya haki na yale yaliyo ya wajibu na yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, tumetaja asbab za ghafla, Tumeona matokeo ya kughafilika na yale yaliyo ya wajibu na yale yanayopaswa, matokeo yake duniani na matokeo yake yawm al-qiyama. Fayatura, hatuwezi kumaliza maneno haya au hatuwezi kukamilisha maudhui haya bila ya kutaja angalau kwa ufupi kabisa ilaj, dawa ya kutoka katika ghafla ni dawa gani? Ni yapi ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya ili ajitoe katika ghafla, asiwe ni miongoni mwa walioghafilika, kulingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Qur'an. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo Muislamu anawajibika kusimama nayo imara, kusimama nayo kwa nguvu kabisa, ili asiwe ni miongoni mwa wale walioghafilika. La kwanza kabisa ni dawamu dhikri llahi azza wa jalla, ni kudumu kumdhukuru Allah azza wa jalla na kumtaja. Umtaje na uendelee kumtaja subhanahu jalla jalaluhu ala dawam, bistimrar, kwa kuendelea, usichoke. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Hii dhikri ni ilaji kubwa sana, ni dawa kubwa mno inayomtoa Muislamu katika ugonjwa wa ghafla. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wal khitabu lahu wa li ummatihi, na khitabu inayokwenda kwa mtume alayhi salatu wasalam inakwenda kwake na kwa umma wake alayhi salatu wasalam, kadhalika tukiwemo sisi. Katika suratul A'raf aya nambari 205, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Ya Rasul Allah, mtaje Mola wako, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tadarruan, kwa khushu'. Hili ni sharti la dhikri. Unapomtaja Allah azza wa jalla lazima uwe katika hali ya khushu', uwe katika hali ya tadarru, kunyenyekea. Sio unamtaja Allah azza wa jalla mdomo tu, mdomo ndio unatembea unakwenda, lakini huelewi unasemaje, au moyo na akili na macho yako pahala pengine yanaangalia mambo mengine. Ndipo pale unaona masikitiko wakati mwingine Muislamu unaona amebeba tasbihi labda namtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kinuka anaangalia mechi ya mpira. Hamna dhikri hapa, hamna dhikri. Huu ni mchezo, sababu kumekosekaniwa tadharru. Ni lazima kupatikaniwe tadharru, khushu', khushu'u alqalb. Wa idha khasha'a alqalbu khasha'at aljawarih, moyo ukishakuwa na khushu' na kadhalika kiwiliwili chote kitakuwa kimetulia. Unamtaja Allah azza wa jalla kwa unyenyekevu. Wadhkur rabbaka fi nafsika, mtaje Mola wako ndani ya nafsi yako, tadarruan, kwa khushu', wa khifatan, na kadhalika kwa taratibu na kwa siri. Hamna haja kupiga kelele nyingi sana, taja kwa siri, khifatan. Aliyoko bavuni mwako pengine hata asijue kwamba unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siri baina yako na Mola wako jalla jalaluhu, la yattali'u alayhi ahad. Wa khifatan wa duna aljahri min alqawli, wala usitoe sauti. Hii ni ibada ya siri. Dhikrullah azza wa jalla ni ibada ya siri, haifai ndani yake kuingia mambo ya ria. Fanya kwa siri, bainaka wa baina rabbik, lakini umtaje mno sana. Ndio maana naambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bil ghuduwi wal asal, usubuhi na jioni, asubuhi na jioni, na kila wakati umtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takun min alghafilin, wala usiwe ni miongoni mwa walioghafilika. Kwa hivyo utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu kubwa inayomtoa Muislamu katika ghafla. Na dhikri ya Allah azza wa jalla zipo aina nyingi na zipo sampuli nyingi, Unaweza kumtaja Allah azza wa jalla kwa tasbih, kwa tahlil, kwa takbir, kwa tahmid na alfadhi na dhikri kama hizi zinajulikana. Na kadhalika min a'zami bal huwa a'zamu adh-dhikri qira'atul Qur'an. Kusoma Qur'ani pia nayo ni dhikri kubwa zaidi, pia hiyo inaingia katika dhikri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadith aliyoipokea Imam al-Hakim wal Baihaqi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu bi isnadin hasan au sahih anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man qaraa 10 ayatin fi laylatin, Muislamu yoyote yule anayesoma aya 10 tu peke yake katika usiku, kila usiku ukasoma aya 10, lam yuktab min alghafilina, huyo hatoandikwa miongoni mwa walioghafilika. Aya ngapi? 10 peke yake. Soma aya 10 fi laila, siku moja. Kwa maana kwamba pasipite usiku hata mmoja bila ya kusoma Qur'an. Angalau aya 10, angalau aya 10 uzisome, ndipo uweze kutoka katika duara la wale walioghafilika. Maana yake ni kwamba Muislamu, basi ikitokea kwamba umekosa kusoma Qur'ani kiwango hiki kidogo kabisa cha aya hizi 10, basi hiyo ni hali nyingine kidogo ya kusikitisha, na pana hatari ya kwamba huenda ukaingia katika fungu la walioghafilika, ukaandikwa kasa kwamba anta minal ghafilin. Maana yule anayesoma haandikwi wale miongoni mwa wale walioghafilika. Hii ni ilaji moja katika zile ilaji ambazo zinamtoa Muislamu katika ghafla. Ilaji ya pili kadhalika inamtoa Muislamu katika ghafla, duara la ghafla, ni mulazamatu al-ibadat, atamassuk bi faraidhi al-ibadat, ni kushikamana na ibada za faradhi, hususan sala. Sala ni ibada kubwa sana ambayo ndio inayoleta tofauti baina ya Muislamu aliyeghafilika na yule ambaye hajaghafilika, yule anayeandikwa minal ghafilin na yule ambaye haandikwi minal ghafilin. Ibada ya swala ni ibada kubwa mno inayotenganisha hawa watu aina mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith aliyoipokea al-Imamu Ibn Khuzaimah fi sahihihi wal Hakim fi mustadrakihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu bi isnadin sahih anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man hafadha ala haula'i as-salawati al-maktubat, Muislamu yoyote yule atakayeshikamana na hizi sala tano zilizofaradhishwa katika jamaa, ukashikamana na hizi swala tano, man hafadha ala haulai as-salawat al-maktubat, atakayeshikamana na hizi swala tano, Allahu akbar, Allahu akbar, upo msikitini pamoja na jamaa ya Waislamu. Imamu akileta Allahu akbar, takbiratul ihram, wewe upo hapo. Alfajiri upo, dhuhuri upo, asri upo, maghribi na isha. Ukaendelea hivyo ala dawam, bila ya kuachilia hata siku moja, illa fi halatain, katika hali ya maradhi au katika hali ya safari. Inajulikana kisheria kwamba pana ruhusa. Katika maradhi unaweza kukosa jamaa, katika safari labda umesafiri peke yako au kwa sababu kama hizi. Lakini upo mjini, Msikiti hauko mbali nawe, muadhini amekuita hayya ala sala, wewe unamwambia mkeo msala uko wapi? Msala uko wapi? Ma udhruka ayuha arrajul, udhuru wako ni upi ewe mwanamume ambaye unatakiwa kubeba sifa ya uume, ambayo sifa hii haimruhusu mwanamume yoyote yule aliye na sifa ya rujula kusalia nyumbani. Ma yanbaghi lah illa li'udhrin shar'i, udhuru wa kisheria unajulikana. Sasa ukahifadhi hizi swala tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yakun min alghafilin, Muislamu huyo katu hawi miongoni mwa walioghafilika. Katika ilmu ya usulul fiqh kuna jambo linaitwa mafhumul mukhalafa. Mafhum al-mukhalafa, wanazuoni wengine wanaita fahwa al-khitab. Ibara hii maana yake ni kwamba unapopewa ibara au nasi, basi nasi ile huwa ina hukumu mbili. Ina hukumu ambayo inaitwa hukmun sarih, au hukumu inaitwa mantuq al-hukm sarih au mantuq al-hukmi, hukumu ambayo inatokamana na ile ibara vile ilivyo. Kwa hivyo hii hadithi nasi yake vile ilivyo ni kwamba yule anayeshikamana na sala haandikwi miongoni mwa wale walioghafilika. Sasa lete mafuhumu ya mukhalafa. Nini maana yake ya kinyume? Maana yake ni kwamba yule anayepuuza sala hizi tano za jamaa, anayetupilia mbali hizi swala, hajui maana yake wala hajui thamani yake, ma maana kana min alghafilin, huyo bila shaka anakuwa ni miongoni mwa walioghafilika. Kwa hivyo ilaj ya pili ya kutoka katika ghafla, ikhwani fil Islam, ni muislamu kushikamana na ibada, kushikamana na jamaat, hususan as-sala. Na tunasema hususan as-sala ni kwa sababu swala ikishasimama imara, basi zile ibada zingine zote zinakuwa ni sahali. Swala za faradhi zikishaimarika, zile ibada zingine zote takunu taba, siyam taba lis-sala, az-zaka taba lis-sala, al-hajj wal-umra taba lis-sala, wa baqiyatu an-nawafil. Sababu ile ibada iliyo adhimu zaidi baada shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wewe tayari umekwisha kuimarisha. Kwa hivyo zile zilizobaki zitafuata. Na ndio maana yawm al-qiyama mwanadamu atakapohesabiwa, ibada ya kwanza atahesabiwa nayo ni sala. Sala hii ikishakuwa ni sawa, basi zile ibada zingine zote zilizosalia kadhalika zitakuwa zipo sawa. Ayuha alikhwa alkiram, ya kuzungumza kwa hakika ni mengi, lakini naona wakati kadhalika unaelekea kumalizika. Na jana imam aliniomba kama kutakuwa na fursa ya maswali, lakini nilitoa udhuru. Kwa hivyo inshallah taala nitatoa nafasi ya maswali kidogo kwa dakika kadhaa, ili nipokee maombi ya imamu wetu kwa maratibu wa msikiti kwa dakika fulani, ili kadhalika tusichelewe sana. Baada ya hapo tutafunga darsa inshallah taala. Naam. Sijui utaratibu wa kuuliza tutakuwa namna gani imam? Watanyosha mkono. Tayeb, tayeb. Naam. Bismillah.
Inaweza kuwa zinajirudia kila siku au haya tofauti tofauti kila siku.
Naam. Yahtamilu hadha wa yahtamilu hadha. لأن النص عام. لأن النص عام ولم يحدد. Mtume alayhi swala la ndugu yetu anauliza swala zuri kwamba hizi aya 10 ambazo Muislamu anazisoma, je, zinaweza kuwa ni hizo hizo zinajirudia kila siku, au anaweza kuzisoma Muislamu aya 10 zingine tofauti katika kila usiku? Inaweza kuwa ni hivi na inaweza kuwa ni hivi. Kwa Muislamu ambaye anafahamu Qur'ani, anasoma Qur'ani kwa ujuzi na anajua kusoma Qur'ani, basi bila shaka ni aula kila siku awe anasoma hizbu yake ya Qur'ani. Kwa hivyo ikiwa hizbu yake ni aya 10, hiyo inatosha, inatosha daraja ya kumtoa katika wale walioghafilika. Lakini sio kwamba ukite hapo katika aya 10, la. Kama unao uwezo na fursa ipo ya kuongeza, ongeza. Maana hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam, katika riwaya pamekuja na ziada ya hii hadithi.
Waman qaraa mi'ata aya, na yule anayesoma aya 100, zimekuwa 100 sasa. Kwa hivyo yule aliye na uwezo wa kuongeza aongeze mpaka 100. Ukisoma aya 100, qala alayhi salatu wasalam, kutiba min alqanitin, anaandikwa miongoni mwa wale watu qanitin. Hiyo ni faida yake. Waman qaraa alfa aya, na yule anayesoma aya 1000 kwa usiku mmoja, kutiba minal muqantirin, anaandikwa miongoni mwa watu wa qantara. Watu wa qantara ni wale watu waliofaulu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, kwa maana kwamba fursa ya kuongeza ipo. Kila ukiwa na nafasi ya kusoma na kuongeza, na wewe ni mjuzi wa kusoma, basi usibaki katika zile aya 10, ongeza, nenda aya 100, nenda aya 200, nenda aya 300, mpaka ufikie aya 1000. Unaandikwa min almuqantirin. Tamam? Barakallahu fik. Naam Sheikh.
يأكل الحرام، يأكل مال اليتيم، يفسد في الأرض، يأكل أموال المسلمين. هل يكتب هذا من الغافلين أو لا يكتب؟
Asante. Barakallahu fik. Ndugu yetu hapa ameuliza swala zito kwa hakika, inayobeba maana kubwa sana, akiishiria katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba anayeswali zile swala tano almaktubat, kama alivyobainisha Mtume wetu salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hii hadithi tuliyosoma, lam yakun min alghafilin. Swala lake ni kwamba huyu Muislamu ambaye ameshikamana na hizi swala, lakini huyu huyu ndiye akil arriba, mwenye kula riba ni yeye, mwenye kula mali ya mayatima ni yeye, mwenye kudhulumu watu ni yeye, mwenye kufanya mambo ya hila na udanganyifu ni yeye kadhalika, na mambo mengine mengi ya ufisadi. Swala ni kwamba je, huyu Muislamu bado anakuwa yupo pale pale ameandikwa, haandikwi min alghafilina au ni vipi? Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika Qur'ani swala anayoitaka yeye jalla jalalu, inavyotakiwa swala hiyo kuswaliwa, inafaa na inatakiwa kuswali kwa aina gani na kwa namna ipi. Kwa maana ya kwamba swala inayozungumzwa katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam si swala ya aina yoyote, ni swala ambayo imetimiza yale malengo aliyoyakusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Ni malengo yapi? Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hakika sala ni ibada ambayo inamkataza Muislamu na kufanya mambo machafu na mambo ya munkar. Sasa hii ndiyo swala anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala, iliyosimama kwa natija hii. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba swala ya Muislamu anayoswali, Muislamu ambaye bado amezama katika maasi mbalimbali kama hivyo alivyotaja ndugu yetu, bado yumo katika munkarat, bado anaogelea katika bahari ya fawahish na mambo machafu, huyu amesali shaklan wa ibra'an lidhimma. Huyu ameswali swala ya shakli na kutoka katika dhima peke yake. Haja swali kwa kuzingatia roho ya swala. Roho ni makusudio, na kila ibada na kila amali iliyoko ndani ya sheria ya Uislamu ina misingi miwili, ina sura mbili.
Ina shakli, ina na maqsad. Kila ibada ina shakli, ina na maqsad. Kila sheria ina maqsad na ina shakli. Tatizo ni kwamba Waislamu wengi wanabaki katika mustawa wa shakliyat, hawajaweza kuelewa ya kwamba ibada ile inatakiwa Muislamu azame, aingie katika ruh wal maqsad. Nipige mifano miwili mitatu. Tuna ibada ya saum, tunaelewa sote. Allah azza wa jalla atupe uzima na uhai tupate hii Ramadhani iliyoko karibu inakuja inshallah. Ibada ya saum ni mfano mwingine mzuri sana. Hii ibada ya saum ina shakli. Shakli yake ni kule kukaa njaa, min tulu'i alfajri ila ghurubi shams. Almuslimu yumsiku anil akli wa shurbi wa sairu ma yufsidu as-sawma. Muislamu anajizuia na kula na kunywa na yote yanayoharibu saumu. Hii ni shakli. Tu pamoja? Ukila utaambiwa saumu yako imebatilika kwa kusudi. Ukinywa kadhalika, ukijamiana na mkeo kadhalika, ukitoa manii kwa kusudi, kwa kujua kadhalika, umeharibu saumu. Ila akhiri. Shakli ni ukae mbali na hivi vitu. Lakini unaonaje yule Muislamu ambaye amefunga na anasema uongo kuanzia asubuhi mpaka magharibi? Saumu ipo ama ipo? Jawabu, saumu ipo shaklan wa ibra'an lidhimma. Dhima yake ya kufunga imetekelezwa, shakli ya kufunga imetekelezwa, lakini maksudio ya kufunga yalipatikana. Na ndio pale sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'ama wa sharaba. Yule ambaye hataacha kusema mambo, kufanya mambo ya uongo na kusema uongo, basi huyo hana haja ya kuacha chakula chake na kinywaji. Kwa maana hii tukimwona mtu amesema uongo tumwambia kunywa maji? Hapana, anafunga lakini amefunga shakli, amekosa roho ya saumu, amekosa maksadi ya saumu. Sababu maksadi ya saumu yalibainishwa katika suratul Baqara. Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Kamilisha, la'allakum hayo ndio maksudio ya saumu. Wa maksudio ya saum ni bulughul muslim darajat at-taqwa liyakuna min almuttaqin, ni muislamu kufika daraja ya ucha Mungu. Hayo ndio malengo ya kufunga. Haikuwa lengo la kufunga wewe ukae njaa. Haikuwa lengo la kufunga wewe ufanye diet eti upunguze mwili upate afya. Haya ni malengo taba, kwamba somo ina siha ndani yake na mengineyo na mengineyo. Haya tunayoambiwa, haya yote ni taba, haya inafuata baadaye, sio lengo kuu. Lengo kuu ni kupata ucha Mungu. Sasa sisi Waislamu ni lazima tuzingatie swala hili kubwa ambalo ndugu yetu hili ameliuliza. Ni swala nyeti sana, ni swala kubwa mno. Lao Waislamu tutaanza kulizingatia swala hili kwa uzito, wallahi maisha ya Waislamu yatabadilika mno, mwenendo wa Muislamu utabadilika mno digrii 180 lao tutazingatia hivi ambavyo ndugu yetu ameuliza. Swala zito sana. Tuna ibada nyingi sana tunazifanya, lakini sisi mara nyingi tunazingatia shakli. Tunakwenda ibada ya hija, kuna malengo makuu ya kutekeleza ibada ya hija, kuna malengo makuu ya kutekeleza ibada ya umra, kuna malengo makuu ya kuswali swala ya jamaa. Kwa nini swala imefanywa kuwa ni swala ya jamaa? Tunaswali nyuma ya imam, pana malengo makuu.
Inma ju'ila al-imamu liyutamma bih, imamu amewekwa ili apate kufuatwa. Lengo kuu ni kuwafunza Waislamu nidhamu, kwamba Waislamu wawe ni watu wa nidhamu, wana kiongozi anayewaongoza katika mambo yao. Ikiwa ametuongoza katika ibada iliyo adhimu zaidi mbele ya Allah azza wa jalla, sala, basi ni kitu gani kingine ambacho kitakosa mwongozi? Kitakosa mwenye kuongoza na Waislamu kuwa katika nidhamu ya uongozi, nidhamu ya kufuata. Fa idha kabbara fakabbiru wa idha raka'a farka'u wa la tarka'u hatta yarka' wa idha sajada fasjudu wa la tasjudu hatta yasjud. Kuna dini inafundisha nidhamu kiasi hii, kiasi hiki cha nidhamu tunafunzwa order, nidhamu, discipline ya hali ya juu. Hii ndio roho ya sala ya jamaa. Tunasimama bega kwa bega katika safu ili kuondoa tofauti zetu za kibinadamu. La farqa li arabiyyin ala ajamiyyin illa bitaqwa. Hamna tofauti ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu isipokuwa ni takwa peke yake. Inaonekana wapi? Katika swala. Kiongozi yuko hapo, waziri yuko hapo amesimama, rais yuko hapo amesimama, afisa yuko hapo amesimama, polisi yuko hapo amesimama, raia wa kawaida yuko hapo, safu moja. Ama mshawahi kuingia msikitini mkaona kuna safu moja peke yake mahsusi imewekwa ya waziri, anaswali yeye peke yake katika safu? Hamna. Anaingia na Waislamu anaswali nao pamoja, na kiongozi wake ni yule yule imamu, na anaweza kuwa yeye ni rais, lakini akiingia msikitini pana kiongozi pale anaongoza na yeye anafuata, hawezi kumkhalifu. Hii ndio roho ya ibada. Haya ndio makusudio na malengo. Sasa sisi Waislamu tumeyaelewa haya kiasi gani? Sasa tukikosa kuelewa haya, ndugu zanguni, ndipo tunafika katika natija hii ambayo ndugu yetu ameitaja, yule ambaye anaswali na anaswali na swala alhamdulillah hazijawahi kumpita, lakini ana maovu mengi sana anayafanya. Ni kwa sababu kwamba huyu Muislamu kama huyu bado hajaelewa malengo makuu aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri nimejibu swali. Barakallahu fik. Naam.
Kwamba ikiwa tutabaki na swala tano na dhikri, ikiwa ndio hizi ndio njia za kujikinga na kughafilika, itakuwa ni hivyo hivyo tukusali na dhikri.
Naam, naam.
Wakati nikitoka nje nakutana na madai ambao wananilingania katika masala ya dini, kwamba bana wewe bana si katika madhehebu haya, wewe bana hauko hivi, wewe hauko hivi.
Nini?
Lakini anakuambia hivyo, naye ukimwangalia kufanana naye katika sunna, lakini anakutoa anakuambia bana wewe ni si salafu, wewe si hivi, si hivi, mfano hivi.
Naam, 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 naam. Naam. Naam, naam, naam. Barakallahu fik. Kwanza kabla ya ndugu yetu anauliza swala zuri kadhalika linafungamana na haya tuliyoyataja kuhusiana na vifaa vya elimu. Alitaja kwamba katika mazungumzo tulibainisha kwamba baadhi ya mambo yanayomtoa Muislamu katika mughafala ni, tulitaja mambo mawili. Tulitaja wingi na kudumu kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, na swala la pili ni kudumu na kuendelea katika swala za faradhi. Sasa kabla sijajibu swali lake, na swali lake lilikuwa ni kwamba je, hivi haya mambo mawili tukishikamana nayo yanatosha katika kumtoa Muislamu katika mughafala, au anahitajia kadhalika mambo mengine, kwa sababu akitoka nje anakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinajulikana katika mazingira ya Waislamu na katika mambo ya kidawa, ni mambo yanajulikana, changamoto za kawaida. Sasa napendelea kwanza nianze kwa kusema ya kwamba haya mambo mawili tuliyoyataja ndugu zanguni katika ilaji ya mughafala sio haya mawili peke yake. Nilitangulia nyuma kusema kwamba tumetosheka na haya mawili kwa sababu ya uhaba wa wakati. Ni vile wakati ulikuwa hauruhusu, lakini ilaji ya ghafla ni mambo mengi zaidi kuliko haya mawili. Moja katika mambo ya ilaji ya ghafla ni talabul ilm, kwa maana ya kwamba hivi vifaa vya elimu ambavyo tumevitaja ni lazima Muislamu avifanyie kazi katika kutafuta ilmu iliyo sahihi, katika kusoma ilmu ambayo ni ya sawa, ilmu iliyosimama juu ya misingi ya haki na misingi inayomridhisha Allah Subhanahu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuambatana na ufahamu wa wale wema waliopita.
Sasa na ni mengi mengine ambayo hatukuweza kuyataja yote kwa sababu ya wakati, lakini labda niwafupishie tu ilaji ni kwamba kila mojawapo wa sababu ambayo tumeitaja, Muislamu lau atarudi katika ile sababu kisha uigeuze ile sababu uifanye kwamba ni utafute kinga ya kukukinga na lile jambo ambalo linapelekea katika sababu ile, hiyo tayari imekuwa ni ilaji. Mfano, yule ambaye ameleta ta'til, amesitisha vifaa vya elimu, ilaji ya ghafla ni wewe kuvifanyia kazi vifaa vya elimu. Yule ambaye amemfuata watu, amewafuata watu wa ghafla na watu wa hawa, wewe mtu yoyote ambaye aghfala Allahu qalba au yattabi'u hawa, wewe mtu kama huyo achana naye, jiepushe naye, kaa mbali na watu sampuli hii, bila shaka na wewe utajiepusha na kuingia katika mughafala. Yule ambaye sababu yake ya ghafla ni al-i'rad an tadabburi ayati Allahi azza wa jal, wewe tafuta tadabburi katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, utatoka katika ghafla. Yule ambaye sababu yake ya ghafla ni ar-ridha bil hayati dunya wa al-itminanu biha, yule ambaye ameridhia maisha ya dunia, ameona kwamba hapa duniani mimi nishafika, sina haja ya kujisumbua na kuangalia mambo ya akhira, mambo hayo mambo yatakuja baadaye, muhimu ni kuishi duniani kwa raha. Kwa hivyo ngoja nitafute namna yoyote ya kuishi kwa raha, kama vile alivyotahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayati ala nnas zaman la yubali fihi almar min aina akhadha mala amin halalin am min haram. Tafika wakati, au kama qala alayhi salatu wasalam, itafika wakati mwanadamu Muislamu hatojali mali anayokusanya inatoka wapi, ni ya halali au ni ya haramu, anasema potelea mbali, si muhimu, ni mali tu bwana. Watu wote siku hizi wanakula haramu, kila pale haramu, hamna shida bwana, huo wakati utafika. Sasa haya Muislamu akijikinga nayo inakuwa ni sababu ya kutoka katika ghafla. Tukirudi katika swali lako akhi alkarim, ni kwamba wakati tunatafuta ilmu, tunafanyia kazi vile vifaa vya taalum, tunatafuta ilmu kwa misingi, maana ilmu imejengwa juu ya misingi, na misingi ya ilmu ni ilmu ambayo imesimama juu ya adilla, na adillatu shar'i zinajulikana, alkitabu wasunna walijma' walqiyas na kuendelea mbele. Sasa panaposimama misingi ya elimu na pamesimama haki kwamba hapa ndipo masdari ya ilmu inapotokana, na ilmu hii inakwenda kwa mujibu wa vile alivyofundisha Allah subhana ala muradi llah wa ala muradi rasulihi sallallahu alaihi wasallama, na imeafikiana na ule mwenendo ambao wamekwenda nao wale wema waliopita. Hapa ndipo pahali pa kuchukua elimu. Yale mengine yaliyobakia, tofauti za kibinadamu, yale ni mambo ya kawaida, yale ni mambo ya kawaida. Kukhtalifiana kwa wanadamu ni maumbile, wala yazaluna mukhtalifin, watu hataacha kukhtalifiana. Hivi ndivyo watu walivyokuwa, na ni maumbile, kwa sababu sababu za kukhtalifiana zipo nyingi, na kuna masaili ya kilimo mingi ambayo watu wakisema wanataka kuondoa mizozo na ikhtilafu ndani yake itakuwa ni vigumu mno, kwa sababu za kimaumbile. Allah azza wa jalla amewaumba wanadamu ma'a ikhtilafi qudrati afhamihim, ma'a ikhtilafi uqulihim, ma'a ikhtilafi tafannunihim fil ulum. Wanadamu wameumbwa kwa hizi tofauti zao zote, akili zetu, akili yangu na akili yako na akili ya sheikh na imam, na akili zetu tofauti. Sasa zile sababu ni sababu za kielimu, ni sababu za kimsingi. Almuhim ni kwamba tofauti au ikhtilafu inaposimama kuna mazingatio mawili. Mazingatio ya kwanza ni kwamba ile khilafu, je, ni khilafu katika mambo ya usul au ni khilafu katika mambo ya furu'? Na kusudia mambo ya furu', yani masaili ya ijtihad. Je, ni khilafu katika mambo ya ambayo inakubali ndani yake ijtihadi au la? Sasa ikiwa ni khilafu katika mambo yanayokubali ijtihadi, hatufai sisi kutofautiana tofauti ambayo itatupelekea sisi katika kutengana, katika kugombana, Tutaingia sote wawili katika mukhalafa, sote wawili tutaingia katika maasi, ikiwa yale ambayo tumegombana nayo au tuliohtalifiana nayo ni mambo ambayo yanatokana na ijtihad, mambo ambayo yanakubali ndani yake ijtihadi ya wanazuoni, si jambo la mkato. Na zipo sababu nyingi, wakati tu hauturuhusu kuelezea zile sababu ya sababu zinazopelekea katika suala la kielimu kuwa ni masala ijtihadia, ni sababu zipi? Lakini katika munasaba mwingine, katika durusi za nyuma zetu za kawaida tumekwisha kuzitaja kwa kirefu baadhi ya sababu kama hizi. Wakati mwingine nafsi inakuwa ni moja, nafsi ni moja, lakini yahtamilu akthara min maana, inakubali zaidi ya maana moja, na maana zile mbili au tatu zote ni sahihi. Wala murajjiha li ahadihima ala al-akhar, wala hakuna tarjihi ya maana moja juu ya nyingine. Naelewana? Panakuwa hiyo ni sababu ya ikhtilaf, lakini katika masaili ya ijtihadi. Wakati mwingine panakuwa na sababu ya ikhtilaf katika masaili ya ijtihad ni kwa sababu ya ikhtilafu ya nasi au dalili. Hadithi kaitizama mwanachuoni huyu kwa vipimo vya kielimu ya hadithi ya kwamba hadithi hii ni imesihi. Hadithi ile ile katika vipimo vya mwanachuoni mwingine wa hadithi anakuambia haijasihi. Tuelewana akhi? Hadithi ya Anas bin Malik عند أحمد في المسند وغيره قال: ما زال النبي صلى الله عليه وسلم يقنط في الفجر حتى فارق الدنيا. Hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta kunuti katika sala ya alfajiri hadi aliondoka duniani. Wanazuoni walitizama hii hadithi, akaiangalia Imamu Shafi Muhammad bin Idris rahmatullahi ta'ala alayhi, nasema hadithi hii kwangu ipo sawa, imepita vipimo vyangu vya hadithi, hii hadithi imepita. Kwa hivyo ndipo kuna kunuti katika sala ya alfajiri katika madhhab al-Imam. Tuko pamoja? Imam Ahmad bin Hanbal kaitazama hii hadithi, anasema hii hadithi kwangu hamna kunuti katika madhhab ya Hanabila. Sasa tutagombana? Tugombana. Masaili ya ijtihadi yametokamana na sihhatul hadithi wa adam sihhati. Sasa yule aliyeamini, yule anayefuata na kuitakidi kwamba hii hadithi ni sahihi, huna haki ya kumlazimisha kumwambia kwamba hii hadithi ni lazima uitakidi kwamba ni dhaifu, lazima uitakidi hivyo, la. Kwa sababu kadhia yenyewe ya tashihu alhadithi wa tadhifi ni kadhia ya ijtihadi. Mpokezi huyu hadha wathaqahu wa hadha dha'afa, huyo huyo mpokezi mmoja. Tumeelewa na akhi karim? Na sababu nyingi zipo. Kwa hivyo la msingi katika masala ya ikhtilaf ni kutizama lile swala la ikhtilaf. Je, ni ikhtilaf ambayo yasughu fihi alijtihad, yasughu alkhilaf fi hadhihi almas'ala? Je, ni mas'ala ambayo khilafu inakubalika au la? Sababu mpaka tuseme kwamba khilafu inakubalika, pana misingi fulani ya kielimu inazingatiwa. Ndio maana wanazuoni wa sheria wanasema walaysa kullu khilafin jaa mu'tabaran au jaa mu'tabarun, zote mbili zinafaa, illa khilafan lahu hadhun min an-nadhari. Si khilafu yote inayokuja tunasema hii ni khilaf, hii ni khilaf, hapana, mpaka iwe ni khilafu ambayo lahu hadhun min an-nadhari, inabeba misingi ya kilimo, ndipo tuseme hii ni khilaf na hii si khilaf. Tuko pamoja akhi karim? Kwa hivyo la msingi ni kwamba tutambue hii ni khilaf katika mustawa gani. Ikiwa ni khilaf katika usul inajulikana, ni khilaf katika masala ambayo hayafai ndani yake kuwepo na khilaf, hapo ndipo panakuwa na utata. Sasa lazima ile haki ibainishwe, ibainishwe haki kwa yule ambaye amekhalifu haki. Leo kaja mtu kasema mathalan mwanamke anaweza kujioza mwenyewe, anafaa. Nini, kuna madhehebu inasema hivyo. Tuko pamoja Sheikh?
Sasa kuna nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imraati nakahat bighairi idhni waliha fanikahuha batil, mwanamke yote yule ambaye amejioza mwenyewe pasina wali, nikahi yake ni batil. Sasa wewe kama Muislamu unafaa ufate ipi? Ufate madhhabu ya imam fulani amesema, au nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo katika masala ambayo yamegongana na nasi moja kwa moja, tunafuata nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pale ambapo pametokea khilaf kama hiyo, inabainishwa kwamba khilaf hii haipo sawa. Anasahihishwa yule ambaye amesimama katika khilaf, anaambiwa hii khilaf imekuja laisa mu'tabara, hii khilaf haitambuliki. Limadha? Li'annahu musadimun linassi nabii sallallahu alaihi wasallam. Na wanazuoni wa sheria wana kaida inasema la ijtihada ma'a an-nassi, hamna ijtihadi na nasi, hamna ijtihadi pahali pamethubutu nasi, hamna ijtihadi. Kwisha. Ijtihadi inakuwepo wakati nasi hamna nasi sarih, hamna nasi ya wazi wazi hamna, ndipo ijtihadi inaibuka. Maana ikiwa nasi ipo imekata ijtihadi. Tumeelewana akhi karim? Barakallahu fik. Naam.
Jazakallahu khaira kwa mhadhara mzuri kabisa. Mimi narudi pale pale kwenye zile aya 10 usiku.
Naam.
Je, imetajwa usiku hapa ilikuwa na maana ya siku au usiku kwa maana ya lafzi kama ilivyo? Kwa sababu kuna mwingine anaweza akasoma Qur'ani labda mchana, usiku asisome, na kama ni kama nasi au lafzi ilivyo kwamba ni usiku tu, kuna hikma gani hapo katika kusoma Qur'ani usiku tu katika mazingira hayo?
Naam, naam. Ahsant, barakallahu fik. Ndugu yetu auliza nasi tulioisoma kuhusu kusoma aya 10 ambazo zinamtoa Muislamu katika fungu la walioghafilika. Nafsi inasema fi lailatin, katika usiku. Anauliza ndugu yetu, je, imekusudiwa hapa ule usiku wenyewe au makusudio yake ni wakati wote kuanzia usiku hadi kuanzia mchana hadi usiku wake? Na ikiwa ni usiku wenyewe uliokusudiwa, basi patakuwa na hikma gani ya kuhusishwa ule usiku? Lafzi katika hadithi hii wallahu a'lam imekuja kwa lafzi ya laila, lakini inaelekea katika ilmu ya sharhi ya hadithi hii kupitia kwa shuruh za wengi katika wanazuoni kwamba haikukusudiwa ule usiku wenyewe bidhatiha, bali makusudio ni kwamba isipite ule mchana na ule usiku wake bila Muislamu kusoma zile aya 10. Ndio makusudi yake. Kwa hivyo si lazima iwe ni katika fi lailatin bidhatiha au iwe kwamba ni makusudio ni ule usiku wenyewe Muislamu asome usiku. La. Almuradi ni kwamba isipite ile usiku pamoja na usiku wake bila Muislamu kusoma hizi aya. Naam. Naam Sheikh.
Jazakallahu khair Sheikh. Mimi swali langu liko kwenye ushuru kutaja Allah tabaraka wa taala, usifanye amali nyingine isipokuwa ndio. Sijaelewa kama mimi ndio nimeelewa vibaya au unaweza ukafanya amali hali ya kuwa huku unamtaja Allah tabaraka wa taala.
Naam, asante. Ndugu yetu anauliza katika swali lake kuhusiana na masala ya kuleta dhikri, kumtaja Allah Subhanahu jalla jalalu. Anasema je, inafaa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati Muislamu anaendelea na shughuli yake yoyote ile, madamu ni shughuli mubah, au unatakiwa umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala makhsus, usiwe kuna kazi nyingine ambayo kadhalika unaifanya, ili ile ibada ya dhikri iwe ni ibada ya pekee, ndipo kupatikaniwe na khushu'. Na akataja kisa kinanasibishwa na Imam Ahmad bin Hanbal kwamba siku moja amepita na akamsikia mtu anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo huo yule bwana akawa anapika. Tayeb. Sasa swali lililo hapa ni kwamba almuhim hichi kisa ambacho kimetajwa na ndugu zetu kuhusiana na Imam Ahmad kwamba kuna mtu alikuwa anakata ngano, alikuwa msikitini alafu amefukuzwa. Kwa hakika sina elimu nacho kisa hichi. Ma sami'tuha wallahu a'lam. Je, ni sahihi au si sahihi siwezi kusema. Lakini maksudio ya swali ni kwamba je, inafaa Muislamu kuleta dhikri wakati kuna kazi anafanya au shughuli anafanya au la? Adhahiri wallahu a'lam ni kwamba makusudio Ni kupatikaniwe khushu'ul qalbi na kadhalika kupatikaniwe hudhuru alqalbi wakati wa kuleta dhikri, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Qaf, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Sasa hili jambo likipatikaniwa, lile lengo limepatikaniwa bisarfi an-nadhar, ya kwamba je, Muislamu kuna kazi nyingine anaifanya au la? Kwa sababu kuna kazi zingine ambazo Muislamu anaweza kuifanya ni hafifu, hazimshughulishi, wala si kazi ambazo zinaweza kumtoa katika duara la kuendelea kuleta dhikri kwa khushu. Nitakupa mfano. Leo Muislamu kwa mfano anaendesha gari. Gari ni shughuli unafanya, lakini wakati ule ule unaendesha gari unaweza kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ukawa una makini, unafahamu unasema nini, na moyo upo wakati ule unaleta ile dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala vitu hivi viwili havipingani. Kwa hivyo madamu hudhuru alqalbi ipo na khushu'u alqalbi wal jawarihi ipo, hiyo peke yake inatosha. Na wala si lazima ya kwamba iwe uwe umekaa peke yake faragha, hakuna shughuli nyingine yoyote unayoifanya isipokuwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sijaiona sharti hii katika dalili yoyote, bali ni kwamba unaweza hata kufanya kazi madamu kazi ile ni mubah, na madamu unaweza kufanya ile kazi ukiwa unaweza bado kudhibiti khushu' na kuwa na hudhuru alqalbi wakati unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tumepiga mfano wa kueleweka mzuri. Mfano wa lahu ndio ambao haufai. Wakati pale unamwona mtu amekaa katika kiwanja cha mpira, amebeba tasbihi ndefu namna hii, kama saizi ya mkono hivi namna hii, anaivuta moja moja, alafu huko anasherehekea, ile bao ameikosa huko. Sasa ukiangalia mkono unaona zile mbegu zinakwenda, mbegu zinakwenda. Sasa wewe unashangaa huyu anasemaje, na huko anashabikia mpira. Huu ni mchezo, hakuna kitu anafanya, hakuna kitu anafanya. Huu ndio mfano ambao taban au qat'an la yasih. Naam. Kwa hivyo nafikiri kupitia kwa maagizo ya shekhe wetu hapa kwamba tufanye swali hili la mwisho ili tusiwacheleweshe pia Waislamu wanaotoka sehemu za mbali. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.